Wa VAR Mchome Mapovu, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Hii yote ni kuelekea Pacome Day. Mapema sana bwana.
Mapema sana. So niko saluni natafuta muonekano. Kwanza nimeanza kunyoa, alafu naenda kuitafuta bleach yenyewe.
Yaani unapiga bleach na?
Naipiga bleach yenyewe. Yaani sio bleach ya mawazo, naenda kuipiga bleach yenyewe.
Wanasema bana kupiga bleach ni kama vile ushamba. Mashabiki wa Simba wanasema, mashabiki wenzako wanasema ni kama vile ushamba bana, kwa nini unapiga bleach? Unakosa maadili.
Ni wivu tu, wivu. Wivu na roho mbaya zimewajaa. Unajua kwanza bleach ukiipaka kwanza ni mtoko wa kijanja, alafu pili ni mtoko wa kitajiri.
Ah bwana, kitajiri kweli.
Kweli unajua bleach unaruhusiwa hata kuingia ofisi yoyote ya serikali, unaingia ukiwa na bleach, sio muonekano wa kiune.
Unamheshimisha Pacome.
We muonekano wa kishua ule, yaani kwanza ule muonekano ukiupiga ni kama ni mzee wa totos. We unaokota vibaya. Yaani kwanza unajua sio kila mmoja bleach. Sasa kuna wengine wanaosema wana vipara.
Kwamba wana vipara.
Hapa tuchukulie mfano Kisugu anayesema bleach sasa ana kipara, yeye bleach inakaa wapi?
Kwa hiyo ana sehemu ya kupaka bleach.
Hana sehemu ya kupaka bleach, hana sehemu ya kupaka bleach. Kwa hiyo hata kama akisema labda si swala la nini, si bleach, muonekano una kipara, bleach inakuhusu nini? Acha wenye nywele tuhangaike na bleach.
Bana, ni kuelekea mechi ya kesho dhidi ya CR Belouizdad, Yanga wameipa Pacome Day kwanza. Kwa mtazamo wako, ubunifu ambao unafanyika na Yanga kuelekea Pacome Day hiyo, unaongeza chochote kwenye timu kuelekea mechi ya kesho?
Ni miongoni mwa hamasa. Unajua unapokuwa labda kitengo cha afisa habari au afisa muhamasishaji au msemaji, inabidi uwe mbunifu. Zile mbinu za ubunifu zinakufanya wewe uendelee kufanya vizuri katika kazi yako. Ukiangalia kuanzia ulivyoanza hili swala la day day, Yanga imeendelea kufanya vizuri na watu mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tukianzia Max Day kuchomekea, watu walichomekea, hata na mimi nilikuwa miongoni mwao. Kidei, vipensi, watu wamekula vinjunga vibaya mno. Tumekuja GSM Day, watu wametoka kistaarabu, watu tumetoka. Hii Pacome Day mwanangu wametisha sana. Mimi niwape hongera tu katika sekta ya ubunifu. Kabineti inayofanya hili zoezi wako vizuri sana.
Wengine wanasema ni kama vile ubaguzi kwa sababu kuna wachezaji wengi pale, lakini wachezaji wa kigeni wamekuwa wakipewa sana sifa.
Hapana, unajua kwani Baka Days ilikuwepo? Haya, huyu nani GSM na si mzawa tu. Kwa wanaenda step kwa step, wameanza Baka, wamekuja Aziz Ki, wamekuja Max, wamekuja Pacome, watakuja na wengine. Kikubwa waendelee kujituma. Mimi nilichokiamini katika Yanga, ushanielewa vizuri. Wale jamaa wana wivu wa maendeleo na sio roho mbaya na kukunjiana. Hizi day day ina maana anayefanya vizuri zaidi anapewa. Ukijituma unalamba. Baka alijituma akailamba chapu. Ushanielewa?
Simba mna kitu cha kujifunza kwenye hizi day day pengine?
Tulijaribu kuiga tukaja na mgeni rasmi. Lakini cha ajabu siku ya kwanza mgeni rasmi tukafa goli 5.
Hiyo siku ya Kibu.
Kibu mkandaji mgeni rasmi tukafa 5. 5 hata ilipofia sikuiona tena.
Kwa hiyo haina haja ya kuita tena hizi day day zingine, sijui nani Chama Day.
Wameona kwamba labda mgeni rasmi awe Chama, wakaona kama Kibu tumekula 5, tukileta habari za mgeni rasmi tutakufa 10, wakaziua.
Unaona Yanga wakipata matokeo dhidi ya CR Belouizdad kwenye mchezo wa kesho?
Inawezekana sana kwa sababu ukiangalia tele mechi ya kwanza waliokufa chuma 3. Unajua Mwananchi na Belouizdad walikufa chuma hizi kama wamesimama. Wamecheza wao na magoli wakafungwa. Kwa hiyo mimi nadhani ule uzembe hautojirudia. Master Gamondi na benchi lake la ufundi watakuwa wamelifanyia mazoezi sana. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mechi ya kesho bwana, Yanga anaweza akapata matokeo. Inawezekana inshallah.
Na watu wanasema kwamba Belouizdad amekuja nyakati mbaya, nyakati ambazo Yanga sasa imeanza kuchanganya, sio ile Yanga ambayo ilianza ligi baada ya AFCON.
Yanga imewaka, alafu pia wana hamasa. Ukiangalia naamini kabisa uwanja utajaa. Kwa hiyo ina maana mchezaji wa 12 mwanachama na mshabiki wa Yanga atakuwepo uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni mechi dume sana, kwa sababu ni mechi ambayo kila mmoja inabidi ashinde. Ina maana Yanga kesho hana matokeo ya aina mbili. Yanga hana matokeo ya aina mbili, ni kushinda kushinda. Kwa hiyo Belouizdad akubali atashindwa, akatae atashindwa. Yaani Yanga ana matokeo ya aina moja tu, kumfunga Belouizdad au Belouizdad kufungwa na Yanga. Imeisha hiyo.
Hivi kwenye mechi hii hasa ya Yanga inayokuja, kuna mchango wote wa Gede unauona baada ya kufunga zile goli mbili dhidi ya Polisi Tanzania? Kuna kitu nadhani anaweza akakionyesha kwenye mechi hii?
Joseph Guede ni mfungaji kwa sababu yule key master karudi, Pacome yuko kwenye siku yake. Unamwona Maxi ana enjoy sana kutoa assist kuliko kufunga. Kwa mimi nadhani Guede akisimama pale mbele itakuwa ni mechi dume sana. Na mimi nawakubali.
Wanasema bana ni mchezaji wa kawaida sana yule, yani hakuna ambacho anaweza kuongeza Yanga, ni striker wa kawaida sana.
Inawezekana ni striker wa kawaida ambao Yanga walikuwa wanamhitaji. Unajua kwa hivi, usimsemee mwenzako, zungumza ya kwako. Wewe ya kwako yanakushinda. Unazungumzaje ya wenzako? Yanga wenyewe wameshasema tunamtaka striker wa namna ile. Wewe unasema hatufaa, hafai, anakuhusu. Anakuhusu.
Sasa kawaida watani huku na huku.
Unatania ujinga. Yeye amesema sisi anatufaa. Wewe unapinga, anakuhusu. Ni wa kwako, anacheza timu yako. Haya, akifunga magoli ya vichwa, anaipa pointi timu yako, si timu yake. Wewe inakuhusu nini?
Magoli ya vichwa kama anapiga vile.
Yanga wenyewe wamesema tunamhitaji striker wa namna ile. Wewe kama inakuuma kameze panado. Si wamemsajili wao. Na aina ya uchezaji wameona inafaa. Angetoka shabiki wa Yanga akasema tumuhitaji Guede, kweli hata mimi ningeanza kumsikiliza na hoja.
Kwa sababu ni timu yao.
Timu yake. Sasa wewe unampingaje wakati ni timu yake na amefunga goli mbili kwa mechi moja?
Augustine Okrah unamwonaje baada ya consistency nzuri dhidi ya Polisi Tanzania? Unadhani ni sehemu sahihi ya Mwalimu Gamondi kuanza naye, na pia unadhani ni winga ambaye alistahili kuja Yanga baada ya mechi ile?
Okrah Magic mwenye mpaka leo sikujua kwa nini Simba walimwacha. Yaani sikuona sababu, kwa sababu imekuwa na muendelezo wa wachezaji wanaotoka Simba kwenda sehemu zingine wakafanya vizuri. Ushaelewa? Okrah Magic katoka Simba kaenda kule kawa mchezaji mzuri. Nelson Okwa anaambia mpaka sasa hivi ndio mfungaji huko, anaongoza kwa magoli. Na wote wamepita Simba wamefanya vibaya. Ushaelewa? Haya, Augustine Okrah baada ya kurudi kwao, karudi Yanga kaonesha pia ana kitu. Ina maana kwenye huu mchezo kama wataamua kuutanua uwanja, waanze na mawinga wawili, ataanza Maxi na Okrah. Na Augustine Okrah kwa aina ya mchezo wa Yanga na Yanga inavyocheza ni mchezaji mwenye msaada sana.
Umesema baadhi ya wachezaji ambao wametoka Simba wakaenda sehemu nyingine wakafanya vizuri. Shida nini unadhani? Simba ndio mbovu au wale wachezaji walishindwa kuendana na mazingira ya Simba?
Mazingira ya Simba ni magumu. Yaani Simba mazingira magumu, waganga wengi sana.
Waganga?
Yaani usajili wa waganga unakuwa mkubwa, yaani kila mchezaji ana mganga wake. Yaani pale kwetu Simba kila mchezaji ana mganga wake.
Yani kiaje?
Yaani pale unaweza kushangaa Saido ana mganga wake, Baleke alipokuwa alikuwa na mganga wake, Inonga akitoka Afcon anapita Kongo. Wewe ujiulize anaenda Kongo kufanya nini?
Tena kupumzika nyumbani kule.
So kupumzika, wanaenda kuuliza vipi kuna tatizo? Kwa pale kila mchezaji ana mganga wake. Sasa hichi kinachotokea nini? Hawa wachezaji wa international hawaamini sana hizi mbungi, imani za kishirikina.
Imani za kishirikina.
Kwa akija pale anapitiwa misumari ya kutosha. Kuna wahenga kwa hiyo inakuwa shida kutoboa. Sasa mimi, wewe mwenyewe jiulize, kwa nini wakija pale wanafeli?
Ndio wanashindwa kuendana na mazingira.
Tunaanza Mugalu kafeli. Haya, unakuja nani huyu Baleke kaja kakiwasha mara kafeli na yeye. Haya, Moses Phiri kakiwasha kafeli. Okrah kafeli, Nelson Okwa kafeli, Akpan kafeli.
Akpan.
Na before kuja Simba wanakuwa wanaonesha wana kitu. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo unakuja unagundua pale kwamba kila mchezaji ana usajili wake wa waganga. Kwa hiyo akitokea mganga mwingine aliyemzidi nguvu anahama akienda kule anakutia misumari.
Inakuwa kazi.
Kwa hiyo ili in order kuokoa hizi mambo, ili kufeli kwa wachezaji kusiwepo, hawa wachezaji wazao wenye misimu mitatu minne mitano tuachane nao.
Yaani uondoe wazawa.
Wale wenye misimu mitatu minne mitano sita saba waachwe.
Sasa kuna replacement ya wazawa wengine ambao watakuwa na ubora kama hao ambao wanao kweli Mchome.
Sio lazima wacheze wazawa namba zao. Unaweza kutafuta international akaja akaziba nafasi ile.
Kwa mfano pale Simba wazawa hapo kina Shabalala, kina Kapombe, kina John Bocco. Unadhani kuwaondoa kweli wale?
Hebu angalia. Yaani hii kitu imenishangaza, eti mchezaji kachezea Simba.